This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jinsi utakavyomtreat yule mwanamke ndivyo na yeye atakavyoenda na wewe hivyo hivyo. Kwa kama umeona kwamba huyu mwanamke nimekutana naye, nimemshawishi, amenikubali kabisa, kafika tu tunaingia kwenye ndoa au tunaingia kwenye mahusiano, na unajua kabisa moyo wake huu haujakuwa kwangu 100%. Umeona, kazi unayotakiwa kufanya ni kumtreat vizuri. Na kumtreat vizuri, kitu cha kwanza ni kumjali. Kumjali ina maana kuangalia shida zake, kama huna uwezo wa kutatua, vipi unaweza kuzitatua? Kuangalia afya yake, nini anataka, anaenda wapi, anakula nini, yani hivyo kazi zake anazozifanya inakuwaje, anavyolala usiku inakuwaje, yani na changamoto gani ambazo anakutana nazo, kuziangalia hata kwa kuziongelea tu, hata kama huna pesa kutatua. Umeona? Kwa hiyo unakuta ukiwa unafanya vitu kama hivyo, mwanamke yoyote unamuini, yoyote yule, kwa sababu kila mwanamke anapenda kujaliwa, na mahusiano mengi yanakufa kwa sababu ya kitu kinaitwa kutokujali tu. Ukikosa kujali huwezi kuniambia kama unanipenda, wakati unijali wewe hujui hata nimelalaje. Wewe uko mashariki, mimi niko kaskazini, na eti unanipenda. Imepita siku nzima hujataka hata kujua nilipo mpaka nalala mpaka kesho asubuhi, hujui chochote. Afu unakuja kukaa mbele yangu unaniambia unanipenda. Inawezekana? Yoyote yule aliyoingia kwenye mahusiano, kama unampenda mtu, kuna kipande cha moyo wako kiko kwenye mahusiano. Umeona? Sasa kinavyokuwa kile kipande kwenye mahusiano, ina maana kile kipande hakiwezi kutulia mpaka uhakikishe umechokonoa kwenye mahusiano yako, umejua nini kinaendelea. Lakini mwanangu, kipande hiki ukiwa huna, unaweza kulala starehe hata mwezi mzima bila kujua mpenzi wako kama mko mbalimbali, yeye anaendeleaje. Umeona? Kwa hiyo ina maana huku ndani hauna kipande ambacho umehifadhi mapenzi. Umeelewa? Sasa mimi huwezi mtu kama mimi ambaye nimekaa muda mrefu na yachimbua mapenzi na nataka kuyajua maana yake, ukaja kuniambia kwamba umekaa siku 3 alafu ukaniambia mimi nakupenda. Mbona hujanitafuta siku 3? Ah, nilikuwa busy au na majanga. Is it? Message shilingi 50. Nashindwa kuniuliza umeamkaje, unaendeleaje? Pumbavu zako. Alafu unasimama mbele umevaa suruali na shati unaniambia unanipenda. Siwezi kukuelewa.
Okay. Ina maana kwamba yani mwanaume ambaye hakutumii message kwamba mpenzi wangu naendeleaje ama mke wangu naendeleaje, huyo mwanaume upendo wake umepoa kwako.
Of course umepoa. Ndio maana nikakwambia sisi tunaishi kwa moyo. Moyo ukifa na sisi tumekufa. Kwa hiyo huu moyo una vipande vingi sana vinavyojigawa kwa mtu. Umenielewa sio vizuri? Ndio maana unakuta hata wanaume anaweza akaoa wake wanne afu wote akawapenda. Moyo wake unagawanyika vipande. Umeona? Lakini kwenye mahusiano pia moyo lazima uwepo, yani moyo wa mtu lazima uwepo kile kitu kinaitwa mapenzi. Yani yuko na mtu kwenye mahusiano lakini anampenda na kwenye moyo wake kuna nafasi. Lakini asipokuwepo hapa kwenye nafasi, hawezi kuhangaika kukupigia simu wala kukutumia message, sababu hana kitu chochote ambacho kinamburudisha hata akiongea na wewe, hata akichati na wewe, haburudiki kwa chochote. Sasa kwa nini ahangaike kukutafuta? Sasa huyo wa namna hiyo unawezaje kusema ananipenda mimi?
Okay. Kuongea na mpenzi wako kwenye simu mpaka simu inapata moto, huo ni upendo wa halali kabisa ama ikoje hii? Maana na imani kabisa umepita huko.
Yeah, of course nimepita huko. Sio upendo. Sio upendo.
Kwa nini?
Wa kwanza inaweza kuwa ni mazoea umeweka. Cha pili, yule mtu pengine alipo anaboreka, hata kupoteza muda na wewe. Kwa hiyo ili apoteze muda na wewe, bora aongee. Saa nyingine hana mtu wa kuongea naye. Mshanielewa vizuri. Kuna wanaume wengine wako huko nje, anaweza kuongea na wewe hata masaa 20. Mimi nishaongea na mtu mpaka kumekucha. Yaani kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi.
Unaongea na simu?
Paka nimechukua kitambaa, nimeweka maji ya baridi ya barafu, nimewekea simu, nimeweka loudspeaker, simu ipoe. Mtu haelewi kukata, sijui hata simu yake huko ilikuwa ni aina gani. Maana kama simu yangu ilichemka vile paka nimechukua kitambaa chenye barafu, sijui ya kwake ilikuwaje. Yaani ni kwamba yeye alipo kule hana mtu wa kuongea naye, anaboreka au ameboreka tu kwenye mambo yake binafsi. Sasa anaona tuanzishe story, hata kuuliza paka makuti huko ya Tanzania yanaelekeaje, maeneo mchanga una rangi gani, yani vya ovyo ovyo tu. Mimi alikuja kuniona mtu kama mgonjwa, akanitongoza siku hiyo hiyo. Na alivyonitongoza akakaa pale ya kuondoka nyumbani kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Na alikuja kunitongoza wakati naumwa, nahitaji kusafiri kwenda kutibiwa. Lakini huwezi kuamini, hakuona ugonjwa wangu wowote mpaka watoto wananiambia, jamani mama ingia ndani, sinaumwa mgongo. Haki ya Mungu ananiita, ingia ndani basi ulale. Yaani wananionea huruma kwa sababu nilikuwa nabadilisha mikao. Yaani nabadilisha, kumwambia mgeni ondoka siwezi, kumwambia nimezidiwa siwezi, kumwambia naumwa siwezi, kwa sababu ananiona. Yaani hata tunachoongea mimi mpaka tumemaliza kuongea sielewi hata moja. Ninachokijua tu huyu mtu amekuja kuniangalia kwa sababu anatakiwa afanye kitu fulani. Ila alichokuja kukifanya hapa sio kile ambacho alijia. Haya, tukakaa tunaendelea, akaanza nani zake. Hivi kwa mfano mtu sasa hivi anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe, ukuoa inakuwaje? Naambia sio mbaya, ila sio sasa hivi, mpaka nirudi kwanza kutoka hospitali. Unaona? Kwa sababu mimi na sisikii vizuri, kwa hiyo hata ukiniambia niolewe nakuwa na raha gani yani? Akanambia mtu anaweza akataka labda afunge ndoa na wewe alafu ndo uondoke, inakuwaje? Nikamwambia siwezi kukubali. Mimi nilijiwekea kwamba sitaolewa mpaka nipite miaka 3 toka nimefiwa na mume wangu. Na ni kweli miaka 3 inapita kesho kutwa. Kwa hiyo ishapita hii miaka 3, sina kizuizi, naweza kuolewa, lakini sio kwa sasa. Yule mtu akaanza, angalia mke wangu kanitumia message mbaya, ndo kila siku linavyotuma message. Pale tu, yani kile kitendo kimoja tu, mimi tayari nimeshakunukuu wewe mwanaume wa aina gani. Kwa sababu wewe na mke wako mnavyo chat ni siri. Huwezi kutoa simu kaenda kumuonesha mtu ambaye hujui hata tabia zake. Ukamwambia ona message za mke wangu au ona message za mume wangu. Yaani ni tusi kubwa sana. Kubwa. Lakini jamaa yule alinionyesha message akasema kabisa pale pale likamtoka, ndio maana hii nataka nioe mke mwingine. Kwa hiyo nikajua kumbe yeye anataka aoe mke mwingine. Nikamwambia lakini kwa sababu kakuandikia hivyo hupaswi kumjibu kwa kisirani, na kama unacho alichokuomba mpe. Yaani wewe usitengeneze ugomvi, ila epusha ugomvi. Hakuna siku ambayo iliwahi kupita bila kutongozwa. Hakuna. Tena sio mwanaume mmoja. Mimi message zote nasoma mpaka leo sijamaliza. Sio TikTok, sio Instagram, sio sijui Facebook, makorokoro yote. Hamna siku nimemaliza message.
Yaani watu wanarusha mistari tu.
Ya, kila mtu anapiga mstari kwa nyimbo zake. Wengine wanapiga na gitaa, wengine ya kinanda. Lakini mwisho wa siku mahusiano ninayohitaji mimi ni yale ambayo yanatengenezwa na Mungu mwenyewe. Kikubwa kwanza kwa wanaume ambao wamenisumbua sana, jamani, usitongoze mwanamke ambaye ukimwangalia kwa macho unajua kabisa huyu amenizidi kila kitu. Unapotaka kuwa na mwanamke, unapoamua kuwa na mwanamke, kwanza cha kwanza jitimize wewe mwenyewe. Yaani jua kabisa unaweza kumhudumia mtoto wa watu, hata akikwambia ana shida 10,000 uwezi. Sasa kati ya wanaume wao karibu sijui 20, nimewapima tu kwa 10,000 na 20,000 na wao wameshindwa. Sasa hapo inaonyesha jinsi gani mnavyotumia hisia zenu bila fikra. Kwamba unaona wewe mwanamke yoyote tu unaweza kumtongoza, yoyote tu unaweza kukubalia. Hapana. Angalia wewe mwenyewe status yako, Angalia jinsi unavyojimudu maisha yako, ndio uende ukatongoze mtu ambaye unafanana naye. La sivyo mnaenda kujiumiza moyo tu, kutongoza watu ambao unaona kabisa huyu amenizidi kila kitu. Kwa hali yangu mimi, kwa maisha yangu mimi hawezi kunikubali. Sasa kama hakukubali, kwa nini unapoteza muda wako kwenda kumtongoza mwanamke wa namna hiyo? Kwa hiyo jiwekeni kwenye nafasi zenu na muwe na watu wanaofanana kwa nafasi mlizo nazo.
Okay. Unamaanisha kwamba kila mtu atafute mnyonge wake?
Hapana, hapana, sio hivyo, kwa sababu nikisema hivyo hata mimi niliolewa, nimeishi na watu wanyonge. Ndio maana nikakwambia kitu kinaitwa zawadi kwenye maisha yangu au kutunzwa na mwanaume mimi sijui. Umeelewa? Yaani sijawahi kuhudumiwa. Kwa hiyo ina maana nilikuwa naolewa na watu ambao mimi nimewazidi. Umeshanielewa vizuri. Lakini sasa kuna ile mtu, na kama kuwazidi sio kwamba alikuwa hawezi hata kutafuta 10,000 elfu ngapi. Tulikuwa tunashirikiana kwenye vitu vingine. Wanatoa pesa na mimi natoa pesa. Kwa hiyo sasa utaona kwamba hata wao walikuwa wanajitutumua. Sasa vipi kwa mtu ambaye hajitutumui, hawezi kutafuta hata shilingi 10,000? Umeshanielewa? 10,000 kwa siku inamshinda. Unaenda kuchukua mwanamke ambaye kwa siku yeye anatafuta 200,000. Eh? Alafu yeye huyo 200,000 akikwambia tu hebu nisaidie kutoa 10,000 ya kula nyumbani kila siku, huwezi. Huoni kama unaenda kwa mtu ambaye hamfanani kabisa? Kwa hiyo wajitahidi kwanza, cha msingi ni kuangalia jinsi gani waweza kutafuta hela kusimamisha maisha yao. Wanawake wapo na tupo na tunakuja wengi tu, wako nyuma yetu huko. Hatuishi. Ila kikubwa tu jitengeneze kwanza wewe ili ujiwekee heshima.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.